Mimi siongei sana mimi.
Sawa, kwa majina naitwa Senje wa Senje, niko hapa kwa bunge la mwananchi hapa Manyatta, na tumekuja hapa kuongelea issues ambazo zinasumbua Kenya na mambo ambayo yanawakumba Wakenya. Kwanza kabisa ningependa kuongelea hii kitu ya abduction. Nakumbuka vizuri wakati Bwana Raila Odinga ama chama ya ODM ilijiunga na UDA, hiyo broad based government, tulikuwa tumeongelea kuhusu mambo ya abduction. Abduction tukaelewana ya kwamba abduction itaisha hapa Kenya. So saa hii tunasikia kwamba kuna huyu kijana mwenye anajiita Mwambili Mwagodi ameabductiwa huko Tanzania. So tungependa kumuuliza rais wetu Ruto, hii abduction itakuwa mpaka lini? Kwa sababu vijana wetu wameabductiwa wakauliwa. Sasa imefika wakati ati wenye wako Tanzania ama wenye wako Uganda wameanza kuabductiwa. So tunataka kumuuliza rais wetu, hii abduction itaisha lini? Tafadhali utusaidie kama Wakenya. Wewe ni kiongozi wetu, tulikuchagua tukakuweka pale. Hatuwezi kuwa tulikuchagua tukakuweka pale ili muendelee kuabduct vijana wetu mpaka wenye wako kazi pale Tanzania mnawaabduct. Abduction sasa imetoka Kenya imefika mpaka Tanzania. Kesho tutaanza kusikia mwenye ako US ameabductiwa. Tunataka tuulize hii abduction itaenda mpaka lini? Na Mama Samia Suluhu, wewe ni rais wa Tanzania, mbona unashughulika na kuabduct wa Kenya? Kuna Watanzania wengi sana hapa Kenya wanafanya kazi, hatujawahi abduct hata mmoja. Kuna viwete wengi wametoka huko Tanzania wamekuja mpaka hapa, tunawapatia mpaka misaada, mbona hatu abduct? Wewe wakati wa Kenya wanakuja huko, maactivist wetu unawachukua unawaabduct. So abduction lazima ikome, na kama itakoma tutarudi kwa street.
Ikome, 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 ikome.
Kitu ya pili ambayo ningependa kuongelea hiyo chama ya ODM. Jana tuliona ODM wakiwa na kongamano pale Kakamega, tukaona Edwin Sifuna akasimama kuongea, na ningependa kwa advise Bwana Raila Odinga kuhusu hii chama ya ODM. Chama ya ODM mtu mwenye amebeba ni Sifuna, sababu Sifuna anaongea ukweli, anaongea facts, vitu za ukweli ambazo zinasumbua Mkenya wa chini. Usiangalie Mkenya wa juu, mtu ambaye ati ako na pesa, angalia Mkenya wa chini. Sifuna ni mtu anatembea kwa hizi street, anaangalia vile vijana wanateseka, anaangalia vile wanabiashara wanateseka. Wakati anatembea tunamlilia malilio yetu, anaenda anatutetea. Akitutetea mnasema ni mbaya. Tunasimama na Sifuna kama wanabunge, tunasimama na Sifuna kama Wakenya na tunasimama na Sifuna kama wanachama wa ODM. So Sifuna, endelea kutupigania sisi wanyonge, sababu sisi ni wanyonge. Tukijaribu kuongea tunaabductiwa, tukijaribu kuongea tunashikwa. So Sifuna, endelea kutupigania. Na baba pale jana alikuwa anaongea, aliongea kuhusu wakati aliulizwa kuhusu Sifuna, alijibu pale, tuliona pale akijibu ya kwamba kila mtu ako na hiyo uhuru wa kuongea. Unaweza ongea kitu yoyote yenye unataka, si lazima upinge kile ambacho kimeongelewa na mwingine. So wanachama wa ODM wale wa Western, ningependa kuambia kitu moja, tusikuwe watu wa kuweka tumbo mbele. Nyinyi ni viongozi, mmechaguliwa pale, msaidie wananchi wa chini. Wakati unaenda pale, badala uende kulilia mwananchi wa chini, wewe unaenda kupiga Sifuna vita, haitakusaidia. Kitu itakusaidia ni wewe umechaguliwa kama MCA, umechaguliwa kama mbunge. Ni nini ambayo ama ni mikakati gani umeweka ya kusaidia mwananchi wa chini? Ni mambo gani umeweka ya kusaidia mwanabiashara wa chini? Hiyo ndio tunataka kama wanachama ODM na kama Wakenya na kama wanabunge. Hiyo ndio itatusaidia. So hiyo kitu ya kusema ati Sifuna sijui nini, hapana. Sisi tuko nyuma ya Sifuna na Sifuna ataendelea kututetea sisi kama wanyonge, na chama ya ODM itaendelea kusimama ikiwa na Sifuna kama General Secretary wa ODM. So tafadhali wana ODM tusimame nyuma ya Sifuna, tusimame nyuma ya baba na UDA kulingana na ile kongamano ya jana vile ilikuwa, mwanze kujipanga, sababu ODM tunaona ni kama imeanza kutoka polepole. So wana UDM jipange, mliweka gharama ya maisha juu, masomo ndio hii sasa hii mmeanza mmetoa free education, mmeweka ati masomo lazima watoto walipie. Sisi wenyewe primary hatukulipa shule, sisi wenyewe high school hatukulipa shule, imefika mpaka university zinalipishwa.
Mwambie
Kila kitu imekuwa ni ushuru, mnakata kila kitu ushuru, mkituambia affordable housing. Affordable housing inatusaidia nini kama wananchi wa chini?
Engo bro biro makatoto ako hii ataenda.
Affordable housing inanisaidia nini kama mimi niambiwa saa hii ati nyumba ya one bedroom ati nilipe 1.5 million? 1.5 million nitatoa wapi saa hii?
Ama ati niingie nyumba nilipe 3,000 kwa 4,500 kwa mwezi. Hiyo pesa nitatoa wapi mimi mtu wa chini? Mlituambia hii ni serikali ya hustler, si ya dynasty. Sasa hii imegeuka kuwa kama dynasty.
Niwuondo ga mana dhano.
Mmetuinamisha sasa, tumekuwa ni kama up bottom, si bottom up.
Mnadanganywa.
Sababu manyumba zenye mnajenga ni za matajiri, si za wanyonge kama sisi. So tafadhali William Ruto, wachana na project ambazo hazisaidii mtu wa chini.
Ruto wuok ni sani koni.
Endelea kutetea, endelea kusaidia Wakenya kwa vitu ambazo zina favor mtu wa chini. Kitu kama SHA, angalia ulitoa NHIF. SHA inasumbua watu kwa hospitali. Sasa wameondoa free maternity haiko, Linda Mama waliondoa haiko. Vitu kama hizo angalia, ndio vitu ambazo zitasaidia Mkenya wa chini, na hiyo itatusaidia kama wananchi, ndio tuone kama tutasimama nyuma yako ama hapana. Lakini kwa saa hii vile unatupeleka na vile maisha inatupeleka, inatulazimisha na inatusukuma tuseme wewe ni one term, sababu maisha imekuwa ngumu. Wewe vitu zote zenye unasema ni za uongo, unatuambia hii haufanyi, unatuelekeza kwa hii haufanyi. So lead as an example, as a leader, utusaidie sisi kama wananchi, abduction iishe, hii mambo ya kuteka watu nyara iishe. Sasa imetoka Kenya imeenda mpaka Tanzania, kesho tutasikia iko US. Itatusaidia nini kama Wakenya? Gharama ya maisha ndio hii. Ndio hii free education mmeondoa. Tafadhali wana UDA, kama tuliwakosea kama Wakenya, sisi ndo tuliwachagua tukawaweka hapo, mtusamee na mtufanyie kazi ambayo tuliwaweka muweze kutufanyia, na sisi kama Wakenya tutawaheshimu kama viongozi na tutaendelea mbele wote. Asanteni sana.